Welcome back to the channel. So leo tupate lodi driver kutokea Masaki mpaka Gerezani Kariakoo. Yeah. Unaona katika video zilizopita zile tulikuwa maeneo ya Masaki. So ndo tunarudi sasa Kariakoo Mitikasi. Yep. Na nauli ni shilingi 700 kwa daladala. Kwa hiyo enjoy the ride. Hii hapa ni maeneo ya Msasani. Ya, sijapandia Masaki mwisho. Nimepandia sehemu moja inaitwa nini Fitness. Ya. Nauli ni 700 mpaka Kariakoo. Ya, mambo ya chips mayai hayo. Hapa ni mitaa ya Msasani. Ya. Kuja kupandia huko daladala. Hiki kigari hiki kidogo iko nasikia bei mbaya kinoma iko. Ya, ni gari ambayo tunaikubali sana kwa sababu kuna mtu nilishawahi kumuona inaitwa Suzuki, sijui Suzuki nini ile. Ya, kuna ile milango mitatu afu kuna milango mitano. Ya, kuna mtu nilishawahi kumuona YouTuber anatembelea hicho hapo, anazunguka nacho
Asiende.
mikoani na bara la Afrika, anaitwa Wandering Luminous. Ya, ni mtu wa Kenya ile, Rastamani fulani. Ni kizuri, nimependa performance yake kile kigari. Ya. Kizuri. Na nafikiria Mungu akipenda na mimi niwe nacho kile kinisaidie kwenye kuzurura, kuizunguka dunia. Ya, ni kigari fulani kidogo dogo lakini kina balaa, ametoka nacho Kenya, amefika nacho mpaka Zambia kupitia Tanzania na kina perform well. Kwa sababu wanasema zinakujaga 0 kilomita Suzuki ile. Unaweza kaniandikia hapo kama unaijua ile Suzuki ile ambayo ina trend sana TikTok. Wengine wanasema inauzwa milioni 100, wengine milioni 70. Ya, ni gari nzuri.
Gari yake sio
Hasa kile cha milango mitano.
anafanya
Ya, na hapa ni maeneo ya Msasani Macho. Ya, Macho. Maeneo ya CCBRT. Kama unajua CCBRT hospitali pale. Ya, ni hospitali kubwa sana.
Tena wamemkatia bei ya leseni ndio kusema Yesu anafanya fujo, ndio maana hata kikiwa ndani unamuona Makonga anavyohangaika.
Ndio maeneo haya. Ya. Hapa ndo kituo cha Macho. Kwa hapo. Macho.
Akasimama.
Hapo. Kuna hospitali ya CCBRT. Ni hospitali ambayo inasifika sana Tanzania na Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, kwa sababu kuna madaktari bingwa wa macho, magonjwa ya watoto, ile miguu iliyokunja, magonjwa gani mengine? This is fistula. Yeah. So ndio hapo panaitwa Macho. Kama unaweza kupaona. So niandikie kama unaijua mitaa hii huko ya Msasani, na leo tuko katika driving tour.
Kuanzia Msasani, Masaki mpaka tutakapofikia Kariakoo. Ya nauli 700. Ya, hapa tunasubiria abiria kidogo. Ya macho. Yes, so tuendelee. Hapa hiki kituo cha msaada kinaitwa Kanisani. Ya Msasani hapa Kanisani. Ehe. Kwa hiyo ukiwa unatokea Kariakoo, unaona hapa ni kituo cha msaada kinaitwa Kanisani. Baada ya Kanisani kuna kituo kinafuata hapo kinaitwa Msikitini. Ya hapo tutakiona hapo mbele. Hivyo ni vituo vya msaada hapa Msasani. Kwa hiyo tuenzetu tuendelee na road tour yetu. Ya, na nauli ni shilingi 700 kutokea Masaki mwisho mpaka Gerezani au Gerezani mpaka Masaki. Ya, kupitia Msasani. Sisi BRT macho. Hapa ndo msikitini. Ya, kituo kinaitwa Msikitini. Hicho hapo Msikitini. Ya, lakini pia niwakumbushe kwa wale ambao hamja nifollow katika Instagram yangu, yapo huko natumia official_Chinduli. Na nifollow huko ili tuweze kuwasiliana. Kama unahitaji kunishauri, kubadilishana mawazo, ideas, mambo ya YouTube, mambo ya biashara, mambo ya maisha, napatikana huko. Lakini pia TikTok natumia, TikTok pia natumia. TikTok natumia Navigator Chinduli. Ya, mtaa unaitwa Shange. So unaweza ukanifollow huko tukaweza kuwasiliana zaidi. Ya. Ni Msasani yote. Ya. Hapa ni Namanga, mitaa hii inaitwa Namanga ya hapa. Ukienda hivi unaenda kutokea ubalozi wa Marekani, ukienda upande huu. Ya, wale ambao mlienda kupambania visa huko mnajua kisanga cha huko. Alafu hapa kuna kama kota za polisi, sijui zinaitwa, sijui ndo maturubai hapa. I'm not mistake. If I'm not mistake. Yeah. Lakini hapa ni mitaa ya Namanga. So mambo ndio hayo hapo. Yeah. Namanga hii hapa ni Old Bagamoyo Road ambayo tunapita sasa hivi. Alafu hii mbele hii ni bado Ali Hassan Mwinyi mpaka pale Morocco. Kuanzia Morocco, if I'm not mistake, Mpaka Bagamoyo ndo New Bagamoyo Road. Yeah. Hii sasa hivi tunaingia katika barabara ya Ali Hassan Mwinyi. Yeah. Na hapo mbele kituo kinaitwa Mkwajuni. Nini? Mbuyuni, sio Mkwajuni. Na kama unavyoweza kuona barabara ndio inakuwa inaendelea kujengwa ule mradi wa BRT kuanzia mjini mpaka Tegeta Dawasco. Ya, ujenzi unaendelea. Tuna matumaini Mungu akipenda mpaka kufikia Disemba leo ya yani AFCON itakapoanza, basi tutakuwa tayari BRT hizi zote kubwa zitakuwa zimekamilika. Tuna matumaini hayo. Ya. Na watu wote ambao mnakuja kwenye AFCON mtaenjoy usafiri huu hapa. Hapa ni Mbuyuni, na Mbuyuni bwana, kuna story ambayo ni interesting. Mbuyu haujakatwa, unauona huu hapa. Haujakatwa na ulizua debate kubwa kubwa kwamba hautakiwi kukatwa kwa sababu ni nani, ni tunaita alama miongoni mwa alama, yani sawa na kumng'oa yule askari ya, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hivyo na mbuyu nao haujakatwa, umeachwa kutokana na hiyo hapo. So barabara ndio imekwepa mbuyu ya. Lakini wengine walihusisha na imani za kifantasia, masuala ya kufikirika na kusadikika, mambo ya imani, tamaduni, lakini hatuwezi kuthibitisha, proof is not scientific proof. Yeah. So hiki hapa ndo kituo cha Mbuyuni yeah. Maeneo ya Ada Estate na Manga ndo hapo. Huko hapa kulikuwa na maduka ya maua na yapo mpaka leo, maduka ya maua kule sasa ndo yamesogea nyuma. Maduka ya maua yeah. So hapa ndio Mbuyuni. Yeah. Na hapa wanauza vitu vya samani tunaita furnitures. Utakuta viti vya kuweka kwenye garden ukivitaka utavikuta hapa Mbuyuni. Hapa fika Mbuyuni unaweza kukuta viti vile vya kuweka kwenye garden ya vya kupumzikia, unaviona vile ya. So hivyo ndivyo mambo yalivyo maeneo haya. Hii barabara hii ukinyoosha huko unaenda kutokea Superdome. Ya, barabara ukinyoosha unaenda kutokea Superdome Masaki. Ya. Kwa kuna foleni kidogo. Hapo mbele hapo kuna jengo maarufu linaitwa Dar Free Market. I think mnalifahamu. Dar Free Market, Medinova, pale Medinova Polyclinic. Yeah. So ni maeneo mashughuli. Hapo ndio inaitwa Dar Free Market hapo. Unaona? Hapo. Sijui kuingia huko ndani, sijui hata kuna nini. Lakini nahisi kuna cinemas na maduka mengine. Yeah.
Ubalozi, ni mitaa ya ubalozi. Kwa nyuma tu hapo hivi kuna ubalozi wa Kenya, kuna ofisi za utalii hapo mbele. Mitaa hii kwa Oysterbay. So hapa ndo tushamalizana na Masaki, tunarudi mtaa Kariakoo sasa. Tukaandae tour nyingine, sijui tutaenda wapi. Ya, mambo ndo yalivyo. Ujenzi huo unaona unaendelea. Wow. Ya. Hapa kuna njia panda, ukiingia hivi unaenda kutokea Kinondoni makaburini. Hapo unapandisha juu unaenda kutokea kama sio Mwanamboka pale. Ya, Mwanamboka. Kwa hivyo mambo ndivyo yalivyo. Kamera. Kamera. Unasemaje? Ah, hii 720,000. Ya kurekodia safari. Uendana? Ah, konda wa gari ya Tegeta yule Kivukoni alikuja kuniulizia bei ya kamera hii hapa. Sasa mara foleni zimeruhusu. Ah, chuma imeng'oa. Ila ameiwahi hiyo hapo mbele. Hatari. Kwa huko hapo unaweza kaona lile kule ni daraja la Tanzanite kule. Unfortunately kule hawaruhusu kupita kule ukaona rekodi hairuhusiwi. Ya, bali kule. Lakini kikituo hapa kinaitwa Sarenda. Selenda, sijui Selenda. Sisi tunaita Salenda lakini kuna namna inatamkwa. Tuendelee tu na hivyo hivyo kuita Salenda Bridge. Ya. Ambayo liko hapo mbele hapo. Ya. Tanzanite Bridge ile pale inaunganisha Upanga na Oysterbay. Ile pale umeliona lile? Ya. Alafu hapa ndo Salenda Bridge. Salenda Bridge. Kitambo. Limejengwa muda mrefu. Ya. Na hapa ni mpaka kati ya Ilala na Kinondoni. Hapa kuna kibao hapo utakiona. Kimeandikwa pale cha mpaka. Huku sasa tunaingia Ilala huko. Ya. Tunaingia Ilala ambayo ndio jijini kwenyewe. Tunaingia njia hiyo kwa Muhimbili. Hapa ni makutano ya Umoja wa Mataifa hii ambayo tunapita, na ile kule ni Ali Hassan Mwinyi. Na huku ndio tunaingia barabara ya Umoja wa Mataifa ya tunaenda kutoboa Muhimbili na vituo vingine. Huko Lugalo, ukienda huko Lugalo kuna ofisi za jeshi kule mbele mbele. Hii hapa Al-Muntazir School. Al-Muntazir. Umeona barabara zinasafagiliwa, sio umeona? Ya, sema na tujitahidi tu kutunza na sisi. Ya. Hiyo hapo ni Upanga hiyo. Sasa Hiyo ambulance hiyo huku ni karibia na Muhimbili. Kwa hiyo ambulance huku ni muda wote. Ya, hii ni barabara ya Umoja wa Mataifa ambayo nayo haiko stable sana. Ya. Hapa. So hiyo ni mitaa ya Upanga. Ya. Sasa fun fact ya maeneo ya ruti hii huku ya Masaki, jioni kutoka Masaki kuja Kariakoo ndo inakuwa kipengele, magari yanakuwa yanajaa sana jioni. Masaki Kariakoo. Tofauti na ruti zingine ambazo kwa mfano kama sio Kigamboni, ikifika jioni kutoka Kigamboni kuja Kariakoo gari hazijai, ila kutoka Kariakoo kwenda Kigamboni ndio inakuwa oya oya, lakini huku ni vice versa. Kutoka Masaki jioni kurudi Kariakoo watu ni wengi kuliko kutoka Kariakoo kurudi Masaki. Umeona hapo? Yeah, vice versa. Labda ni kutokana na kwamba watu wengi wanaoishi Masaki, wanaoenda Masaki wanaenda kufanya kazi, jioni wanarudi. Yeah. Yaani Kariakoo huku wao, yaani watu wa wakazi wa Masaki wengi sio watu wa kwenda Kariakoo. Tunaweza tukasema hivyo. Kwa hiyo hizi zinatumiwa na watu ambao wanafanya kazi kule, wanaishi maeneo ya huko. Ndio maana unakuta jioni zinakuwa zinajaa sana kutokea Masaki kuja huku mjini kuliko kutoka mjini kwenda huko, kwa sababu hamna mtu wa Masaki anafanya kazi mjini Kariakoo, sio wengi. Yeah, labda watu wa Msasani ni wachache. Kwa hivyo hivyo ndio mambo yalivyo, vice versa. Tofauti na daladala za ruti zingine. Hii ndio ruti ambayo ilinishangaza kwa kweli. Yeah. So hapa ni shule ya msingi Umoja wa Mataifa na Muhimbili. Hapa ndani kama ulisoma hapo ndo hapo. Umoja wa Mataifa na Muhimbili. Yeah, hiki ndo kituo cha daladala. So mambo haya. Haya yote hapa ni maeneo ya Upanga haya. Upanga. Halo. Poa vipi? Hamna hizo, hamna. Pixel 3a hamna. Kuanzia 6 380,000. Pixel 6 na kuendelea ndo zipo. 6a 380,000, 6 plain 420,000. Haisumbui. Lakini sasa hii haisumbui, mimi mwenyewe natumia, ndio natumia. Sasa sijajua maana hizo vitu vya kielektroniki, si unajua. Lakini mimi natumia Pixel. Sasa sijajua. Hiyo inategemea. Sijakutana na experience kama hiyo. 7a 450,000. 6a 380,000. Hamna, yani zipo juu sana, zipo juu. Yaani hapo labda ngoja niongee nao kwanza. 128. Sawa, hamna shida. Yeah, so hii hapa ni mitaa ya Upanga. As I said.
Ni kule East Coast. Twende Upanga Magharibi. Huku ni Upanga Magharibi. Ya, hapa hii ni mitaa ya Fire. Hapa ni kwa mzee karibia na mitaa ya mzee Muchachu yule wa Kidedea. Ya, mitaa hii. Simba Kidedea yule Muhindi anaipenda penda Simba sana, sio Muhindi yule au Mwarabu. Ya, ndo mitaa yake ya. Kwa Muchachu Kidedea. Hapa ni Fire. Ukienda hivi Kisutu DIT mjini huko. Ah, Fire hiyo. Hiyo hapo kinyosha gere Msimbazi Road. Hapo tushaingia katika zoni ya Kariakoo. Hapo historia ya neno Kariakoo, mimi zamani nilijua Kariakoo kwa sababu ya kuku. Kumbe sio kuku, kwa sababu ya jeshi la Waingereza ambalo lilikuwa limekaa hapa kwenye kambi, liliweka kambi maeneo haya kipindi cha vita ya dunia. Kwa hiyo ilikuwa inaitwa Carrier Corps kama sikosei. So Waswahili sisi kama kawaida yetu tukashindwa kutamka neno hilo, ndo tukaunganisha tukaita Kariakoo. Lakini ndio inaswaga kuliko hata tungesema Carrier Corps. Naenda Carrier Corps, isingekuwa ina no. Bora hii Kariakoo tunatamba nayo. Ya, na unyama. Sasa huku ndo kunaumwa kichwa huku. Ya, huku kila mtu ana haraka. Kwa hiyo unaweza ukaona mwenyewe.
Ah, sawa. Anakuwa anajificha.
Anakaa humu kwenye bodaboda. Kavaa kiraia hujui.
Ukishusha tu.
Kavaa kiraia kama bodaboda alivyokaa. Kibisha utaka gari akuonesha hii hapa. Na kwa gari yake.
Yeah, so kama unavyoweza kuona tushafika sasa sokoni Kariakoo kutokea Masaki. Ya, nauli ni 700 na linakushusha hapa katika mtaa wa Mafia huu hapa, Mafia na Nyamwezi. Ya, na soko ndio hilo hapo. So until next time, tushamalizana vlog hizo za Masaki. Sasa hivi ngoja tuende Mitikasi. Ya, bye.